Mwambie nimeomba msamaha mahali nilikukosea, njoo tujue vile tutaishi. Na pia mwambie kuolewa kwa hiyo miaka sasa imefika kwangu, nitafuatilia na itakuwa ni kesi kubwa sana ambayo itamfunga boyfriend, na kwa sababu huyo boyfriend amemwaccommodate, hatujui vile walienda kuishi pamoja. Kabla tumshike tumchukulie hatua, tutafuatilia tujue ni vipi walienda kuishi pale, kwa sababu huyo ni mtoto. Sheria na miaka na umri haimruhusu kuwa na mchumba ama kuwa na mpenzi ama kuishi na mwanaume. Sasa sawa, but la kwanza ndugu, dadako ni dadako, hata kama ni mwenda wazimu kwa soko, hata kama anajikojolea ama anajikunia, ni dadako. Usikamwache dadako akapotelee kwa sababu maybe amekosana na mkeo. Na mkeo mkalishe, mwambie dadangu ni dadangu na wewe ni mke wangu. Huyu nilizaliwa naye, wewe ulikuja ukatupata naye. Mbona ametoroka? Makosa ni yapi? Na usikampige mkewe ukipata kwamba yeye ako na makosa, na usikampige dadako ukimpata yeye ako na makosa, na usimsomee. Mnahitaji nyinyi wote ni watoto, mnafaa kukalishwa chini. Wewe uko na umri wa miaka ngapi?
21.
21. Wewe bado ni kijana mdogo. Sawa sawa. You need to be guided. Mtu kama mimi nimeoa, nilioa at the age of 23. Leo hii niko na miaka 34. Mimi mzee. Unaona? Lakini nimeishi kwenye ndoa nikiwa kijana mdogo, age yako nilikuwa nakosana, nikosana na bibi na mimi ndio mwenye makosa. Unajua si maboys eh. Naweza enda kwa klabu umegeuza kichwa hivi kidogo, ulikuwa unaangalia screen, maybe mke anafikiria unaangalia mwanamke mwingine. Eh? So unajua sisi hatupendangi kuangalia wanawake kwenye klabu, ni kuangalia TV ama kuangalia mtu vile ana dance. Unapata makosano imekuwa hapo. Halafu mkiingia kwa gari mnaanza ni vita vita. Nikapata ni utoto, nikapata kama hii kwenda out ndio itafanya tukosane, wacha tuache kwenda out. Whatever inafanya ukosane na mke wako ama sister yako, tafuta vile utaacha hicho.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Slick, asante sana kwa kuja na tunaongea kimachua zaidi ili tujue namna ya kumaliza tatizo na tuongee kama ni chai, sababu hawa ni ndugu zako, ni damu zako, no matter what. As long as tayari ushajua ni kitu gani kinamsumbua na yeye mwenyewe anahisi labda ni siri. Mimi sihisi ni vizuri kulizungumza hapa, sababu ndo litaleta chai nyingine zaidi na zaidi, au labda kama yeye yuko tayari Brian ku open up hiyo kitu. Naomba Brian, kama una uwezo wa kufungua mic yako uweze kutujibu tafadhali. Brian,
Yeah.
mic kwako tafadhali, nafikiri umesikia. Uko tayari ukutueleze hicho kitu au yeye atueleze, kwa sababu tunahitaji namna upate msaada.
Anaweza sema tu, anaweza sema unajua ndo.
Yang'ere notice ya 30 days nsoka ase media ntebe nabutirwe nairwe notice yogoseri kurwega.
Okay, ngoja ni mute kidogo, labda hajajua ameshapandishwa. Okay, Slick, tafadhali karibu sana uweze kutueleza na tunatafuta namna ya msaada. Karibu sana pia mheshimiwa.
Okay, nataka communicate kama unaweza niweka na Brayo ni communicate na yeye hivi direct. Nataka kuongea na yeye hivi nikimuuliza maswali akinijibu kwa uzuri tu.
Okay. Ngoja nibadilishe hiyo. Mbona inakuwa hivi guys? Inakuwa
Haya, Boscan mpanue Slick, alafu kisha upanue tena Brian ama Brian hata moderator anaweza fanya hivyo, kumpanua itaweka wawili, ukiguza sasa kumpanua yeye, kuna pale za hapo sasa.
hainiletei. Okay, basi. Brian, karibu sana, fungua kamera then tuzungumze. Okay, Slick unaweza chukua mic.
Okay, ninaona watu wengi wako wamefeel Wamefeel si sawa kucommunicate, but sikia niwaelezee, whatever I'm going to communicate si kitu sensitive. Mimi sipendi kuweka vitu sensitive hivyo kwa mtandao, sipendi kabisa. Uwaga ninajua venye inaweza mtarnish yeye mwenyewe ama initarnish yenye si poa. So uwaga tunajua unaona hii social media unafaa kuwa keen chenye unafanya na chenye unasema. Hadi mimi uwaga namuelezea mara mingi na kuaga naye, kuna wakati naonanga anapotea kidogo huku online, namwambia Brayo, chini kidogo tu, jaribu urudi chini. So si kitu sensitive hivyo. Brian amekuwa chenye namsumbua at some point ni kama alifika mahali akafeel ni kama ako lonely. Sijui kama Brian, hebu fungua mic. Fungua mic. Nataka ucommunicate, open up, useme ukweli ama hapana. Nataka useme ndio ama hapana. Hivyo tu. Kuna wakati ulifika una feel ni kama uko lonely. Ni ukweli ama ni uongo, Brian?
Kweli, endelea, endelea tu. Ni ukweli.
Yep, na chenye inafanya ana feel hivyo ni kwa sababu okay. Guys, kama unataka ku screen record hapa kitu, nitarudia tena screen record, but weka tu na kwa njia iko sawa, usiweke watu wachokorani.
Don't worry. Usijali.
Yeah, so iko hivi, sisemi eti alifeel lonely in terms of ati hiyo loneliness, ati sijui relationship ama family ama nini. Brian najua sisi tuko, mimi niko, madada zangu wako, though kama wamekorofishana kidogo, but anajua dada yake yako pia Sheila, bla bla bla, unaona. But Brian amekuaga na problem ya you people, the TikTok alikuja akaunda family fulani hapa TikTok, and at some point, okay, sisemi kama eti ni lazima inafaa kukua hivyo, but inafaa kukua hivi. Okay, si eti inafaa kukua hivyo. So chenye naelezea ni alikuja akaunda family hapa kwa TikTok. Hiyo family alikuja akaunda hapa kwa TikTok, ilifika mahali ni kama hiyo family ilipotea from nowhere. Ukiangalia Brian saa zingine niko sure hiyo hata yeye mwenyewe anajua.
Can you please, bila kukukatisha samahani, ongea na Brian ukimwangalia, wachana comment section, kwa sababu tunahitaji kuangalia kile ambacho unachozungumza. Go to the point direct, na usiangalie anayerekodi atarekodi vibaya au vizuri. Platform yangu hapa mabloggers wanaelewa kunavyoenda. Just be open up, go to the point direct, achana comment section, ongea na ndugu yako hapo.
Okay. Yeah. Ni sawa, chenye tunaenda communicate ni hivi kwa ufupi. Aliunda family hapa TikTok na hiyo family aliunda ilimpromise kukua familia yake. Ilimpromise kukua na yeye akiingia live hata boeka, tuanzie hapo. Alikuwa anajua popote yako mtakuwa mnamcheer up bla bla bla. Ilifika mahali Brian ana post videos of which nini mtandao kuwa hivyo, na mimi nilikuwa namuelezea hivyo ndio huku online kuna wakati unafika unakuwa nao friends, saa zingine juu kuna mahali pia wanaenda kidogo wanatulia tulia, unaona. Nikamwelezea hii yote nimekuwa nikimwambia usikuwe na wasiwasi, hata kama hao marafiki zako wako ama pengine wametoka kidogo, usikuwe na wasiwasi na usiogope, usifeel kama uko peke yako. Wewe niko sure wataamua kukaa na wewe na watakushikilia, watakaa na wewe kabisa. So hao ndio utawachukulia kama hao rafiki zako hivyo, but wale wenye wanatoka wakirudi pia wachukulie kama hao rafiki wako wazuri, but kaa ukijua watakuwa wanatoka wakirudi. So mlimfanya akaeka expectations zake zikakuwa juu, Akajua nyinyi mtakaa na yeye, kila akienda mnashinda, mtakuwa na yeye, but at some point ilifika mahali ako tu peke yake kwa live, akiingia akafika akakuwa ni kama watu sita, saba, 30, saa zingine watu 50 hapo hivyo, anapiga piga tu na unaona. Sasa alifika akafeel ni kama ile family ilipotea, cause time aliingia online ilikuwa ni family kubwa, ikafika mahali ikamwa, so akafeel ni kama watu wametoweka na yeye, unaona. Haya, na wengine acha tuseme pengine kuna wenye walifika Brayo uwaga na lose huyu yeye anajua, si unajua Brayo, si unajua wewe ni high tempered, si unajua wewe ni ule msee wa masarakasi. Brayo ni mtu ana lose, ukimchokora atakuchokora na wewe, yeah, si ule mtu mwenye ako tu. So Brayo alifika mahali kuna wakati watu wanamchokora yeye ana Brayo ukimtusi atakutusi vibaya sana na hautakubali. Unaona, hautaamini kama ni Brayo. So hao watu wa TikTok wanakuwaga wana expect
Okay, samahani kidogo.
Oscar,
Naam.
Pole sijaongea. Me, I want to go straight to the point. Na niliambia Slick na nikaambia Brayo the same thing.
Okay, subiri kidogo.
The only issue
Nani Omondi, subiri mara moja kidogo tu. Uko kwenye kelele, subiri kidogo.
Yes, na mimi naomba kuna kitu Slick ulikuwa umenielezea, sijui kama ndiyo nimetumiwa link nikajoin ama ni story different.
Is this one I think. Anyway, ngoja niongee kitu then nikupatie mic mheshimiwa. Nimegundua kitu ambacho nimejifunza hapa ni kwamba Brian mzazi wake alipoaga dunia, watu wengi mlijitokeza kwa njia ya kumsaidia na akatengeneza group. Mwisho wa siku aka expectation ikawa kubwa zaidi ya vitu, na kweli mwanzoni mlimsaidia, lakini baadaye mkamtoroka. Hiyo kitu hutengeneza depression, na ile anavyoingia live anajikuta kwa peke yake. Ni vile vile Kioi pia iliwahi kumtokea akiwa na MVP, baadaye wakasambaratika. Kioi pia akachanganikiwa namna hiyo, na anacheka. So nimeelewa ni tatizo gani ambalo linaendelea. So kuna jambo lingine umesema la familia ambalo lipo ndani ya familia yenu linawasumbua. Haujatuambia hilo jambo, labda kama ni siri ibaki kuwa siri, isije kwa platform maybe, kwa sababu amekubali yeye ataenda rehabilitation na atafanyiwa nini therapy, ako tayari kwa sababu haiko sawa, hayuko sawa. Mheshimiwa Mosiria.
Yes, ndugu yangu.
Asante sana kwa kuja. Asante sana, unafanya kazi nzuri, tunakutambua sana. Mungu azidi kukuonekania zaidi. Kijana huyu kuna mama yao alifariki, nafikiri historia yao unaifahamu. Baada ya kufariki, ina maana watoto hawa wakawa na baba yao ambao anaishi majuu, then akawa anawasaidia hapa na pale, wanaishi nyumba moja watu wawili. Then baadaye inasemekana kwamba huyu kijana ambaye unamuona hapo juu Brian ni hayuko sawa. Yeye ameniambia na kunywa kunywa na vitu vya hapa na pale, lakini ukimtazama tu ni kama kuna mihadharati fulani ipo tu anatumia, unaona. So kukatokea mambo ya kupigana, anampiga sister yake, sister naye akatoka na mpaka anaanza kutafuta boyfriend huko nje, huyu naye akaleta bibi ndani ya nyumba. Unaona hakuna maelewano tena, unaona. So leo imetokea namna wamekuja kuanikana kwa mitandao, so which is sio vizuri. Tuko kwa ajili ya kujenga na si kubomoa, unaona. So mimi kama mtu ambaye mama yao alikuwa ni mtu wangu hapa kwa platform hapa, tukicheka naye hapa na niliwahi kuwasaidia, which is hiyo wema, ukitenda wema, wema ukitenda wema unaenda zako. Nikamhitaji kijana aje hapa tujue shida ni gani ili tuweze kumsaidia. Amekubali, amesema kwamba anahitaji kupata therapist na aende rehabilitation kwa sababu hayuko sawa, na sister yake hawaishi wote kwa sababu kuna demu mwingine ambaye anaishi naye huyu kijana. Nafikiri pia kuna matatizo hapo. Labda kama mtu mzima kiongozi, una mengi ya kutuambia kuhusu kile ambacho kinaendelea hapa. Tafadhali mic kwako.
Yes, nipandisha hapo juu niongeleshe sasa kama mzazi.
Thank you.
Hata nimesimamisha gari, nimetoa belt.
Moderator, nisaidie hiyo kazi tafadhali, sioni mimi. Moderator ambao umefanya hiyo kazi tafadhali mweke mheshimiwa hapo juu kwa.
Yes, anapoendelea kupanga hayo, Wacha niambie Brian.
Ngoja mimi.
Brian, ndugu yangu, habari yako?
Nzuri, nzuri sana.
Wewe ni kijana mdogo ambao unajielewa. You have a future. You have a brighter future. Na pia maisha unayoishi duniani ni yako. Leo hii kwenye mtandao tunaweza kusherekea, kesho hautatupata tusherekee. Leo hii kwenye mtandao tunaweza kuwa tunakusifia, kesho tutakuwa tunakutusi. Lakini tukikutusi utaenda useme kwamba watu wa TikTok wamekukataa ujiue ama ujirushe kwa mto? Hapana, maisha ni yako. Mtandao unaweza kujenga ama ukubomoe. Kwa hivyo la kwanza, kama nimesikia tulikuwa na followers wengi, leo hii hawako followers wengi, jiulize ni kipi ulichokuwa ukikifanya kilichokuwa kinawaleta leo hii hawapo. Na pia duniani tunapoishi kuna siku uko juu, kuna siku uko chini. Sasa la kwanza ujielewe, mimi ni Brian, what do I need in this world? Huyo amewasha mic azime. Ni nini ninachohitaji hapa duniani? Eh? Ama lengo langu ni lipi humu duniani? Lingine ni hili. Hatukatei umeoa bibi, dadaka ameondoka nyumbani. Ulipokuwa unaishi na dadako, ni kipi ambacho kilifanya dada aondoke nyumbani? Kabla tuseme kwamba bibi aende, kwa sababu pia bibi akienda maybe utakuwa depressed more, kwa sababu hiyo ni mkewe, na mnapopendana hatutaki tuingilie, maybe hiyo ndio atakufanya muishi naye na mjilee. Na kama dadaka hawakusikizana na mkewe, ni vipi atasaidiwa aanze maisha yake asipotee? How old is your sister?
16. Hapana, 17.
Yes. Niliambiwa kuna mtoto wa miaka 16 ambaye amechukuliwa na boyfriend wa sijui 20 years. That's illegal. Kwanza huyu jamaa mimi nataka niambiwe location yake nimchukulie hatua. Na huyu dada aweze kuadvisiwa asaidiwe. Kwa sababu you can live with your sister and your wife, muongeleshwe. Kwa miaka yenu ni kuongeleshwa. Kupelekwa rehab si suluhisho. Tuliweza kutoa mtu kwenye mtandao tukampeleka rehab, kesho naenda kumdischarge kwa sababu aende kwenye rehab ambayo ni ya kiserikali, kwa sababu rehab ya kibinafsi hatuwezi kupeleka siasa ya TikTok na influencing. Rehab ya kibinafsi hatuwezi enda huko kuanza kuincite wagonjwa wako pale ndani kwamba uko na right ya kutumia simu, uko na right ya hiyo naongelesha kulingana na kesi ambayo niliweza kupata hapa TikTok ambayo inataka kuharibu biashara ya mtu. But wewe ndugu, kukusaidia, ningependa kama ningekuwa uwezo tukae naye nyinyi chini, niwatafutie mtu ambaye ni mkubwa kimiaka awaongeleshe, dadaka aongeleshwe, na huyo ambaye ni boyfriend wake amtegee wafike 18 years. Kama hawezi mtegea, hiyo ni child abuse. Kisheria iruhusiwi Kenya hii. Na mtoto kama ako shule asaidiwe aende shule asome, kwa sababu amemaliza shule dadako
Bado.
Asaidiwe arudi shule ndugu, kwa sababu huyo ni mtoto. Na huyo ndugu ako na yeye message, mrekodi, mwambie kwamba mimi namkujia, nitarescue huyo msichana, tutampeleka kwa safe house na yeye atamchukulia hatua, kwa sababu hiyo ni kazi mimi naijua kuifanya, iwe ni Nairobi, iwe ni nje ya Nairobi, nitamrescue. Lakini wewe na mkewe muongeleshwe pia, muonyeshe dadako mapenzi. Leo hii ukakosana na watu wote duniani including your wife, yule mtu atasimama nawe ni dadako. One person ambaye hufai kumlose duniani ni dadako, damu yako. Sawa. Kwanza kama umekosana na dadako, swallow your ego, we ni mkubwa wake. Kama amekukosea, huo ni mtoto. Mwapenda na kuenzi, hata kama yeye ndiye alikukosea, pretend to be the one kwamba wewe ndiye umekosewa. Mwambie nimeomba msamaha mahali nilikukosea, njoo tujue vile tutaishi. Na pia mwambie kuolewa kwa hiyo miaka sasa imefika kwangu, nitafuatilia na itakuwa ni kesi kubwa sana ambayo itamfunga boyfriend. Na kwa sababu huyo boyfriend amemwaccommodate, hatujui vile walienda kuishi pamoja, kabla tumshike Tumchukulie hatua, tutafuatilia tujue ni vipi walienda kuishi pale, kwa sababu huyo ni mtoto. Sheria na miaka na umri haimruhusu kuwa na mchumba ama kuwa na mpenzi ama kuishi na mwanaume. Sasa sawa, but la kwanza ndugu, dadako ni dadako, hata kama ni mwenda wazimu kwa soko, hata kama anajikojolea ama anajikunia, ni dadako. Usikamwache dadako akapotelee kwa sababu maybe amekosana na mkeo. Na mkeo mkalishe, mwambie dadangu ni dadangu na wewe ni mke wangu. Huyu nilizaliwa naye, wewe ulikuja ukatupata naye, mbona ametoroka? Makosa ni yapi? Na usikampige mkewe ukipata kwamba yeye ako na makosa, na usikampige dadako ukimpata yeye ako na makosa, na usimsomee. Mnahitaji nyinyi wote ni watoto, mnafaa kukalishwa chini. Wewe uko na umri wa miaka ngapi?
21.
21. Wewe bado ni kijana mdogo. Sawa sawa. You need to be guided. Mtu kama mimi nimeoa, nilioa at the age of 23. Leo hii niko na miaka 34. Mimi mzee. Unaona? Lakini nimeishi kwenye ndoa nikiwa kijana mdogo age yako, nilikuwa nakosana, nikosana na bibi na mimi ndio mwenye makosa. Unajua si maboys eh. Naweza enda kwa klabu umegeuza kichwa hivi kidogo, ulikuwa unaangalia screen, maybe mka anafikiria unaangalia mwanamke mwingine. Eh? So unajua sisi hatupendangi kuangalia wanawake kwenye klabu, ni kuangalia TV ama kuangalia mtu vile ana dance. Unapata makosano imekuwa hapo. Halafu mkiingia kwa gari mnaanza ni vita vita. Nikapata ni utoto, nikapata kama hii kwenda out ndio itafanya tukosane, wacha tuache kwenda out. Whatever inafanya ukosane na mke wako ama sister yako, tafuta vile utaacha hicho. Sawa sawa?
Mheshi, bila samahani, bila kukukatisha. Huyu kijana ako 21 na huyo msichana ambaye anakaa naye ni tuseme tu, sio mke wake kwa sababu bado hajamuoa, na ukimsikiliza sister yake ambayo sasa yuko kwa anti yake huyo ambaye ametoroka, kwenye maongezi yake mengi ni kama hamtaki huyo mwanamke ambaye ameletwa na kaka yake ndani ya nyumba ambao
Na huyo mke ameleta na kakake, yeye ako na umri wa miaka ngapi?
wako naye Ndo atueleze hapo. Brian, huyo demu ambao uko naye ako na umri gani?
Mkewe.
Sitasema hiyo kwa privacy yake.
Okay, kwa sababu ya privacy asiongee, lakini isiwe ndio huyo nimeambiwa ako na 16 years pia. Kama ndio huyo, kama amehitimu miaka ni sawa, hiyo ni ndoa yako na ni mkeo. Maybe ni dadako, mkalishwe nyinyi wote na dadako, mtafute suluhu. Sasa sawa, maybe dadako hakuwa ana expect utaoa mapema, maybe bado haja alikubali, but hata hivyo ndugu, mtu tawasaidia.
Mheshimiwa,
Kwa miaka yako na watakupa namba yangu ukitaka kuzungumza nami uweze kuni reach out nione vile nitakusaidia kaka, sawa?
Okay, Mheshi, samahani tunakusumbua sana. Which is wewe ni kiongozi na hii ni kazi ambayo umezoea kuifanya. Kazi ambayo umezoea kuifanya. Kazi ambayo umezoea kuifanya. Hili jambo liko mikononi mwako, tunakuomba sana sana.
Kuna siku ya Tito, so ya Kaluma ilipita, yako kama ilikuwa ilishapita, so jitafute vile utazi, kwa sababu leo hii watu wa online watafuata ile kitu ambayo ina trend kwenye mtandao, unaona? So kukusaidia ni kwamba utafutiwe njia ya kujikimu kimaisha. Sasa kaka, kwa sababu na kazi ni kazi, usichague kazi. Ukisema unataka kazi ya ofisi kama yangu huwezi pata, lakini utapata kazi kulingana na masomo yako, kulingana na kiwango yako. Hata kama ni kazi ya kwenda kufungua mlango na ulipwe mshahara, bora ikusaidie ndugu. Sasa sawa, prepare your mind. Unaona, kuna mtu hapa anakutizama, yeye hata anaishi kwa nyumba ya mtu, yeye ni mfanyikazi wa kazi ya nyumba. Unaona? Na anasema oh, I wish ningekuwa na maisha kama ya huyu, niende nikajitume, nijue natafuta rent na watoto wangu wasome. Sasa ndugu, na pia kwa miaka yako, kama unaweza kubali urudi shule, kama unaweza kubali urudi shule, mimi najua colleges zenye naweza ongea nazo wakusaidia, wakupatia hata kama ni scholarship ukasome.
Sawa, but la muhimu ni kwamba tutakusaidia upate daktari. Nitaongea hata na Dr. Gerald ambaye ni counselor, ni is a very senior psychologist ambaye anaelewa maneno ya vijana kama wewe, akae na wewe chini ya kuongeleshe. Usikimbilie kutafuta madaktari wenye wanakuambia sasa kunywa hizi madawa zimalize stress. Hapana, nahitaji daktari wa kukuongelesha na kuguide, na niongee na yeye nimwambie kupatia huduma za bure, akuguide, akucounsel ili ujielewe, ujirudie, akusaidie vile utafanya stress management, vile unaweza jigrow ndugu, kwa sababu wewe ni kijana mdogo, wewe ni kijana unahitaji support, you are a young person, hujafika ile miaka yenye tumefika, na pia kwa sababu uko na mke pia uweze kupata counselor wa kuwa guide. Hiyo ni huduma tuko nao kwenye county government, tukupatie counselor atakuguide vile utaishi na mke, kwa sababu kuishi na mke si 1 plus 1, si kuwaona tu nakuja kwa nyumba mnalala, mnafanya kitendo cha mapenzi, mnaishi vizuri, mnakula. You need to feed this wife, you need to be a provider, you need to make sure she's comfortable, you need to make sure she sleeps well. Hata asipoamuka wewe uamuke uende ukatafute, lakini mkilala wote kwa nyumba hakuna ule atasaidia mwingine. So kama ni girlfriend ni sawa, mtagaidiwa, lakini kama ni mke pia uta advisiwa jinsi ya kuishi na mke. But ile kitu nataka kuadvise, na si wewe tu, ndugu zangu wadogo ama wadogo wangu, tafadhali, tendo la ndoa, kuoa si 1 plus 1. Kama uko na girlfriend, mnaweza fanya yoyote ile mtafanya na kama mmehitimu miaka, lakini kwenda kuishi pamoja lazima ukuwe prepared. Lazima ujue atakula nini, kwa sababu akikuja na ni mrembo atakula, ikiisha yako utapata jirani ameanza kukugongea, alafu depression ita knock in, useme umenyang'anywa bibi, umenyang'anywa dem, ikuumize. So kabla uende kwa tendo la ndoa, kwa vijana mnaonitizama, tafadhali usikimbilie, usikimbilie, tafuta income, hata kama ni kazi ya watchman. Mimi hufurahia sana na vijana kama kina Slick, kina Culture wenye wanajituma na content na inawalipa na wanajilea nao na familia zao, wanafanya adverts, wameoa na wanaishi na wake wazao. Lakini kama una income na una wazazi, ndugu watasimama kusupport, usikimbilie tendo la ndoa. Lakini ndugu yangu, mimi nakwambia, kwa sababu ushaingia tendo la ndoa, ni kukusupport vile utalea ndoa yako. Sawa sawa.
Thank you. Oh.
Na pia sisi tutakuadvise, sisi wa online tutakuadvise, lakini wewe ndio mwenye kumake decision. Usikimbie kwamba watu online wamesema wataki mke wangu, kwa comment wamemtusi, sasa ukamwache mke wako. Hapana, huyo ni wako, lakini pia lazima tujue wazazi wa msichana wako comfortable kuwa na msichana. Hilo ni la kwanza. La pili, are you getting their support? Kama hakuna hiyo support, how do you create a relationship na wao ili wamkubalie uwe na yeye na wao pia, hata ukiwa na shida utawapigia simu waambie tunafungiwa nyumba, mke atawapigia na watume kitu kidogo iwa support. But all in all, my brothers, young people are watching this conversation. Ombi langu ndugu zangu, tendo la ndoa si tendo la kukimbilia, kwa sababu hiyo safari siyo rahisi. Ni safari ambayo iko na mabonde na milima na mashimo na mamba na wanyama ambao unaweza anguka ukaumia ama ukaanguka ukaponea. But la muhimu ni kuvumiliana, kuwa na heshima na muheshimiane, na pia mutoe marafiki kwenye ndoa zenu. Marafiki wasiingie kwa mlango yenu. Kama umeoana na bibi, wacha mjuane nyi wawili. Mkiwa na shida msitoe kwa nyumba yenu, lakini ikiwa kama ishaifika kwa mtandao, ni kutafuta vile tutaitoa kwenye mtandao, itoke kwenye mtandao, isuluhishwe ka nje ya mtandao, ndio msikuwe mnajianika. Watu wakikukuta wanasema huyo alikuwa anasumbuliwa na bibi, huyo aliachwa na sistaki juu ya hili. Kwa hivyo wale mnatizama, msianze kumuongea vibaya, msianze kumtukana huyu ndugu, msianze kumtroll online, kwa sababu ni kijana mdogo na aliona this is the place ambao nilipata whatever I'm doing, hii ndio imenipatia platform na hapo ndio nipo, na wengi wanaweza taka kuanza kufanya nini? Kuanza kumcheka. Msimcheke. Leo utamcheka ndugu yako, kesho itakuwa ni wewe.
Okay. Mweshi, asante sana, asante sana.
Yeah, thank you.
Before,
Kama mnahitaji huduma zangu za guidance and counseling, namba yangu Siliki ako nayo.
tayari
Atawa link na atashare na atawasaidia. Nyinyi ni ndugu zangu za wadogo, lazima nitawashikilia.
Okay, before Mike inaenda kwenda kwa Omondi. Asante sana mheshimiwa, umeongea vizuri sana. Omondi atazungumza.
Naomba niondoke.
No, before uondoke sasa, tuna jambo nataka kukabidhi. Nataka kumsikiliza Omondi azungumze kidogo, then nikukabidhi jambo, nimeshapata mwafaka.
Sasa ndugu.
Omondi, chukua mic tafadhali.
Haya, asanteni jirani, sina mengi. Ya kwanza ni kusema kwamba sio shida zote zinatatuliwa na rehabilitation. Wakati mwingine ni pesa mtu anahitaji ili aponye. Tafadhali, tafadhali, sio kila kitu inapelekwa rehabilitation. Some of these problems we can solve with money. Mimi ni kijana mdogo, huyu ni kijana mdogo, naelewa sisi vijana tukiwa tumekaukiwa mbele, nyuma na katikati, stress inaingia, pombe inaingia, umalaya na kadhalika, unapata you make a wrong decision. Ya pili ni kwamba ningeomba Slick asikae mbali sana na hawa. Ile kitu iko hapa ni kwamba wachana na online family. TikTokers walishamfail from day one. Fake promises left, right and center. Ile kitu ya maana ni kwamba Slick ukishajua kwa peke yake, do frequent visits, muengage kwa hizo content zako. You see, saa zingine pia mnamficha kwa video, yani usimwache akuwe lonely, usituachie sisi watu wa online. Sisi wenyewe tuko na vitu za kuhandle na familia na watoto kuangalia, hatutaangalia mtu. Okay? So kuna wakati ikifika wewe muengage kwa content yako, wewe na teacher mnaweza mficha, ndio watu wasimsahau, kwa sababu TikTok kuna tendency ya kusahau watu. So ndio watu wasimsahau, unamweka kwa content yako, mnafanya mambo yenyu. Na ya mwisho kabisa, wakati mwingine mnaweza sema, "Oh, huyo girlfriend aende," na ni girlfriend anamlisha. So kama mmejua vizuri huyo girlfriend anamtegemea, muongee hivyo. Otherwise, from the information I have, sababu ni kwamba the girlfriend has also played a big role kwa maisha ya huyu jamaa of late. So we cannot purport that because she is young or older eti atoke aende. Huenda ni huyu amemshikilia, labda kijana angekuwa ameshafanya matendo mengine maovyo sana. Kwa hivyo all we need here is money. Hakuna rehabilitation inahitajika hapa. Huyu sio mwenda wazimu, huyu ni shida na fedha ndio ako nayo. Asante.
Ni kweli umesema, shida pia inafanya vijana wakapotea, shida ya kosa pesa. But again tumesema kijana kwamba apelekwe rehab. What I said from the beginning, this young man needs people to guide him, talk to him, advise him, giving guidance and counseling, sio kupelekwa rehab. Rehab si suluhisho. Nimewaambia niko na kesi moja ya rehab ambayo imeleta shida kwa sababu mgonjwa kwa wa rehab. Napata mgonjwa maybe shida yake ni shida ya pesa ya kimfuko. So utapata huyu ndugu shida yake ni kukosa pesa, na ukikosa pesa unakuwa mgonjwa. Unajua mimi nataka kuambia vijana leo hii wengi wananitizama hapa, akipata pesa inamuelekeza wanawake, vile anaenda kugonga, kununua pombe, kuinunua, kulipa lodging, kupanda miti yenye haijaimea. Eh? So kuna wale inaonyesha lodging, inaonyesha wanawake, na kuna wale akipata pesa inamuonyesha vile atajigrow. But this young man needs to be guided, needs mentors, need people to walk with him through this journey ya maisha ambayo yameanza. So hakuna mtu amesema afukuze mke wake, ni kujua tu kwamba mke vile walipendana hatukuwepo, lakini wanafaa kuwa guided because they are young people, they need to be supported, they need to be told how to handle marriage issues because they are young. Na pia dadake kama ako kwa auntie yake na ako comfortable, I look for ways of making peace with the sister na mweleze ni kipi kilifikisha hapo. Naomba mniruhusu niondoke, niulize lile jambo bosi, alafu nikimbie.
Okay. Asante sana mheshimiwa. Nilikuwa na kuomba jambo moja kuhusu hii familia hawa watoto wawili ambayo imetikisa mtandao kuhusu Sister Sheila na Brian Millie na Slick, muweze kama itawezekana, ikikupendeza zaidi muweze kukutana. Wewe ni mtu mzima, ukimtazama ukijana utajua kwamba anafaa kwenda kupata therapist au hafai, utajua.
Ndio nasema nimewambia
Kuhusu mambo ya kazi ni namaliza. Kuhusu mambo ya kazi, kwa sababu lazima ajitume. Sisi mimi hapa kwa platform yangu, kwa uwezo wake Mungu, Mungu ni mweza juu ya kila kitu. Nitaingia hapa baada ya kukutana wewe ukapata majibu mazuri kwamba anafaa kwenda rehab au anafaa kufanya vipi yani, na umeshawaunganisha kama ndugu, then mimi nitaitisha watu wangu hapa Tutakuja tutamfungulia hiyo biashara ambayo atakuwa amesema kwa uwezo wetu mdogo tutakuwa nao, then anaingia hiyo live, akiingia aingia akijua iko biashara, kama ni kuuza viatu, kama ni kuuza nguo, kama ni kuuza nyanya, atajua ni mwenyewe, but tuta provide hiyo kitu kwa sababu ndivyo huwa tunafanya. But before tufanye hivyo, lazima upande wako ututhibitishie kwamba anafaa kwenda huku, uwakutanishe na sister wamalize tafadhali.
So huyu ndugu, what he needs is support. What he needs is to be shown love. What he needs is to be guided. And what he needs is to be united with her sister, wakuwe reconciled. Na pia sister yake, kwa sababu hao wanapendana na mke, unajua watu wawili wanaopendana huwezi ingia katikati yao, wewe ndio utakuwa mbaya. Sister yake pia akuwe made to understand that this is the wife he has chosen, na yeye akutanishwe, aongeleshwe ili tuweze. Slick, unitafute next week Monday, niko available. Tafuta huyu ndugu tukae chini na dadake pia tamuita tukae chini tuone vile tutawasaidia. Mimi niko ready kuwapatia hiyo huduma kama katibu mkuu wa ushirikisho na huduma kwa wananchi gatuzi la Nairobi, na pia huwa na extend, serikali iko na mikono mirefu, inaweza ingia Kiambu, iende Kajiado, iende mpaka Kisumu. Asante sana.
Basi asante sana mheshimiwa, kwa tutapata majibu mazuri kutoka kwako na Slick on Monday. Then kuhusu mambo ya kazi, biashara, mimi nitaingilia katikati na mambo ya renti nitajua mimi. Guys, niachie kitu. Mama yao alikuwa ni mtu mzuri, mnakumbuka alikuwa mwema kwa hii platform yangu. So tutafanya hiyo kitu kadri tuwezavyo. Tunasubiri majibu yenu on Monday. Asanteni sana kwa siku ya leo.
Thank you so much. Kwaheri.
Shukran. Asante sana.
Jirani, naweza kuchukua mic?
Chukua mic moja kwa moja. Thank you.
Oh, nimesikiza story yote na ningependa kuambia Brian, na alikuwa ameanza na content. Nilikuwa naona anapiga content safi sana akiwa na gitaa. Hii TikTok, kitu moja Brian unafaa ujue, wakati tuko watu wengi hivi, mtu atapanda hapa atakupromise kitu yote, na huyo mtu atakwambia atakusupport. Kesho akikuja akusupport, hapo watu wa online wanataka ndio consistency kuange. Mtu kama amekusupport hata kaanga hata wiki moja, ingia pale inbox tena msalimie. TikTok inataka hivyo. Na kitu ya kwanza Brian, mimi nataka nikwambie, ndio nimesikia jirani wetu hapa anapanga vile anakupangia. Nataka ujue utoe mentality kuwa wewe ni orphan. Sasa wewe ukishakuwa na ID, wewe sio orphan. Kwa saa hii wewe umejitwika jukumu la kuwa mzazi wa sister yako, sababu yeye ndiye hajakuwa na ID. Sasa wewe sio orphan. Ukishatoa, the moment utatoa hiyo, utaweza kumove on. Na lingine bro, jikubali. Tunaelewa kuwa kuna wakati pesa iko na kuna wakati haiko. The best way ya kumove forward ni wewe kwanza ujikubali kuwa sasa sina, I have to start from somewhere. Na hii TikTok inataka kitu inaitwa consistency. Unaingia leo, umepewa kalayon, umepotea. Unakuja kurudi after 2 weeks kama ushakamaliza kale kalayon, umebakisha mkia. Ndio unarudi tena uongezee sababu umeona imeisha. TikTok inataka kitu inaitwa consistency, ujuane na watu, ujihumble, uweke maringo kando, angalia watu wagani, wale watu wamekusupport waweke karibu, kwa ukaribu sana, yani hata unafika wakati unawasalimia ni aje, mko namna gani. So ile biashara utaenda kuanza, ndugu yangu, angalia kama ulikuwa nyumba ya 30,000, just usiwahi angalia watu watasema nini. Na hata mimi ingekuwa ni uwezo wangu, sababu wewe ninakuona ni mtu wa content creator, karibia hapa karibu na anko yako, kuja ingia hapa Nairobi, anza ka biashara pia, piga hiyo content yako, mtafute yeye pia ni content creator, akupatie ideas, piga content yako ndugu yangu, na ujuane na watu. Kwa majirani hapa tembea, mahali popote tembea, yani juana na watu, kuwa yani ni mtu uko flexible. Mambo Bosskhan, mimi niko sure hapa ingekuwa Brian anaendelea kupata ile support alikuwa anapata mara ya kwanza, pesa inaingia nini, mtu amekuja amempea, hata hatungekuwa hapa tukiongelea mambo ya rehabilitation. So ni wewe ndugu yangu, Ujikarishe chini, ujiite kwa mkutano, tafuta dada yako, muongee na yeye, demu wako mwenye uko na yeye hapo, mwambie ni aje, wewe nakupenda, ni demu wangu, lakini ujue huyu pia ni damu yangu. Tafuta njia vile mnaweza elewana, ndio tuweze kuishi kwa amani. Boskani, mambo mingi ni sumu, mengi ni sumu. Wacha nipigie posi hapo kidogo.
Asante sana. Slick kuja huku. Slick, kwa kile ambacho tumekubaliana hapa kama watu wazima wenye akili timamu. On Monday Mungu atuweke uweze kukutana na Mosiria, utamkutanisha na Sheila na Brian, then Mosiria najua ni mtu mwenye akili timamu, atamwangalia vizuri. Kama kweli kunahitaji huyu kupata therapy atatuambia, but kuhusu hayo maswala ya mambo ya renti nimesikia hapo nani sister yake huwa analipa, but majibu mazuri mtatupa nyinyi. Mimi niko willing kusaidia kwa sababu hata hivyo Brian anajua nikiwa nacho hapa huwa nafanya hivyo. So asante kwa kazi nzuri, labda kuna kitu nataka kuzungumza pia utueleze. Tena poleni sana kwa mitihani ambayo mmeipata kama familia. Sio rahisi kwa kweli, sio rahisi. Hakuna mtu ambaye angependa chai ya ndugu zake au watoto wa sister yake kuletwa TikTok. Tafadhali chukua mic.
Okay, asante. Asante kwa kila mtu mwenye amekuwa hapa. Hii haikukuwa, I believe haikukuwa story, sio chai, si bla bla bla. Brayo, hope uko sawa. And mimi sijaipenda watoto wakipitana. Napendaga wakikuwa na umoja, hata kama watakosana wakuwa wanaelewana, hata ikihappen na watakaa pamoja wasikuwe na hiyo beef. Yeah, so like alafu hata kama mtu ani support, mwa support tu. Msupport Brayo. Mi msupport tu ye, mumwangalie, na kama kuna mtu hata wataweza kuelewana na Brayo vizuri, wakuwa namuelezea venye anajimanage maybe physically, mentally.
Damu ni damu ni nzito. Sasa tunataka hiyo nafasi uichukue wewe, no matter Brayo labda anakusumbua kiasi gani, hakuna mtu wa nje ambaye atakupendea Brayo kuliko utakavyompenda wewe ndugu yake.
Brian anisumbui, tunapendananga hata kama sisi mambo ya kawaida tu. Brian tunapendana, tunapendana na hao watoto kabisa, tunapendana kabisa, hata yeye anaweza waambia. So mumsupport tu, hata kama mi mtanieka, msiniangalie kwanza, muangalie hata kama hamta wa gift, hamta wafanya nini, at least mnawa keep company, mwapigishe story, alafu mkiona anawakosea mwelezee.
Sasa huko kote hatuna haja ya kuingia huko. Unajua ili ambacho tunachokifanya, na hii itakuwa mara ya mwisho mimi kumsaidia huyu Brian, sababu nishafanya before, but hii ni kwa sababu tunataka damu ijengeke, yani warudi kama zamani na sister yake, mkae chini, kwa sababu uzuri haitokuwa TikTok, ni wewe Mosiria na Brian na Sheila mtakuwa chini ya maji huko, mtazungumza. Baada ya hapo ndo tutajua namna ya kuingilia haya mambo, na sisi tukija tunakuja kusaidia pale ambapo tutakapoweza. Sasa hivi siwezi kupin namba ya mtu wa aina yoyote until tupate majibu ya kwako wewe Slick na Mosiria on Monday.
Okay, ni sawa, tumesikiza hiyo.
Yeah.
Sina mengi ya kusema, pengine sijui kama cause ni poa. Thanks to Hishawara and the rest, shangazi na wengine. Yeah, sijui kama ndio Brayo, cause niko sure wataenda kuongea saa hii, but ningependa, niko sure nikipigia Sheila at some point anaweza pick, akipick at least Brayo silale na pressure. Unajua hata kama wamekosana, ni najua watu wanapendana, ni ile wame disagree tu, but niko sure Brian anapenda Sheila, Sheila anapenda Brayo, but wamekosana ya kawaida.
Pigie please. If possible you can do it please. Thank you.
Yuko online. Acha nimpigie normal call.
Mambo wewe katuni.
Poa.
Wewe, nasikia mambo yenyu. Wewe, unataka nikuchape kiboko? Si ndio?
Hapana.
Wewe ni mkorofi, umekuwa katuni, si ndio? Nikuje na slippers.
Si mkorofi.
Oh, ni sawa. Niko kwa live, nimekupigia nikiwa kwa live. Nasikia nyinyi mmekuwa na drama huku, mmekuwa Netflix. Brayo ni superhero, wewe umekuwa mnatimuana wewe ni Spiderman, mnatimuana. So Brayo ako hapa. Ako kwa live. Nasikia cartoon.
Ni mbaya.
Na unanisikia sahi?
Eh.
Brayo ako hapo kwa live. Yeah, anataka umwambie, anataka it's like amesema pole kwa vile mmepitana, so hata pia wewe mwambie pole venye mmepitana. So unajua nyinyi, mimi najua mnapendana, si ndio? Alafu mambo zingine tutapiga simu tutaongea. Si unajua mambo yetu?
Yeah.
Si unajua mambo yetu?
Eh.
Yeah, so Brian ako hapa, ataongea, alafu na wewe muongee, alafu tutapatana, alafu tuta communicate sisi, si ndio?
Eh.
So wewe ni mzuri, si utasikia hivyo? Si unajua Brian anakupenda?
Mm.
Na wewe si unapenda Brayo? Aya, wachana na hii yenye mmekosana, si unapenda Brayo? Sema ukweli.
Eh.
Na Brayo pia anakupenda, ni ile mnakosana tu kidogo. Si hata mimi nilikuwa nakosana na Ivan. So Brayo ako hapo, utaongea naye?
Eh.
Ako kwa live though. Nimepiga juu najua nyinyi ni makatuni. Brayo atakupigia na wewe utampigia, nyinyi ni makokorofi. Sawa, hebu ongea naye Brayo.
Hello.
Brian.
Hello.
Ongea na nani? Na Sheila hapa, alafu stori zingine tutaongea tu baadaye, si ndio?
Eh.
Aya, ongea na Sheila ndo huyu. Sheila, ongea na ndugu yako mpendwa.
Sasa kwaje young sis?
Niko poa, labda wewe.
Niko poa, niko poa, niko poa, niko poa. Ulifika poa?
Eh, nifika poa kwa auntie.
That's all. So tumeingia hapa TikTok, whatever has happened imehappen. Just want to say sorry. As your big brother. Nimesema pole na unisamee. That's all.
Ni sawa.
Wewe sema kitu mzuri, ambia ndugu yako kitu mzuri, ama ni fly nikuje huko, nikubebe kwa mgongo nikimbie nawe kwa shamba.
Ni sawa pia mimi sikupenda kupigana like anything or any of this to happen, but I'm also sorry.
Oh, mta communicate, si ndio? Story zingine tuta communicate, si kuna story zetu tu tutaongea, si ndio?
Mm.
Tutapata, nikikwambia penye niko utakuja, na Brian nikimwambia penye yako tutakuja, alafu tuta communicate stories zingine zenye si unajua, si unaelewa cha namaanisha?
Eh.
So Brian uko sawa?
Niko sawa.
Sheila na uko sawa?
Eh.
At least ninajua mko sawa 100% but at least hamtalala na pressure. Kama mta manage mtaweza pigiana simu, but I suggest mtulie, relax na yeye relax, but mkae mkijua kila kitu itakuwa sawa. Familia ukuwa hivyo, but next time mkikosana mnajua venye mna solve mambo fulani, si ndio?
Mm.
Tusiwekeweke story mahali, si ndio?
Mm.
Ni sawa, ukae na time poa, tutaongea.
Subiri kidogo, subiri
Ngoja.
Mweleze Namuongelesha na nataka nisikilize samani kidogo.
Unaongelesha?
Nimweleweshe kwa mambo yote ambayo yamefanyika hapa, kwa sababu labda atakuwa surprised. Sheila, natumai uko salama. Najua mambo mengi yamefanyika kwa hii internet leo, but sisi Tunahitaji kuwaunganisha kama ndugu, mrudi kama zamani. Na ndugu yako Brian amekubali makosa yote ambayo aliwahi kukutendea na anajuta, mpaka tumeingiza viongozi wa serikali waweze kumsaidia. Na kuhusu masuala ya yoyote ambayo yatajitokeza, sababu mama yako alikuwa mtu mwema kwetu sisi hapa, si mambo ya chai au ya kuvurutana maneno, tupo kwa ajili ya kusaidia na haya mambo yafanyike huko chini ya maji. Na kuomba pia uwe mvumilivu, muongee vizuri baada ya hapa. On Monday itakuwa wewe na anko yako Slick na Brian mtakutana na mheshimiwa Mosiria, mtakutana chini ya maji huko na sio TikTok. Then baada ya hapo tutajua ni namna gani tutakavyowasaidia. Na Mungu ni mwema siku zote na atawalinda na atazidi kuwapa nguvu. Hii ni mitihani ya dunia, ipo na inapita. Asante sana.
Good night.
Bye bye. Thank you. Thank you so much.
Sawa sawa, asante Katuni, kuwe na time poa, nitakupigia. Sawa? Haya, ulale poa.
Pia nini?
Haya, anko anawapenda sana. Sawa. Si unajua?
Yeah. Yeah.
Haya, sawa.
Wow, I'm very happy kwenye hili hapa tulipofikia. Mungu ni mwema. Sijui labda kuna mtu hajazungumza kwa hapo kwa platform na hii sitaki mjadala uendelee kwangu sababu tayari tushapata mwafaka, tushapata majibu tayari. Labda Chicha unataka kuzungumza.
Ningeomba tu Bosskhan kwa heshima hii maneno tukitoka hapa tena tusione mara Brian ameitwa tena platform nyingine kesho anaanza kujiexplain. Kwa hivyo tuipee muda Brian, kama unanisikia, mtulie mpaka wakati mtapatana na Mosiria na wakati mtarudi hapa, kwa sababu hey, Bosskhan TikTok tunaijua vizuri. Kesho utasikia tena, hebu mpigie, kuja kuja hapa, tunataka kuwasaidia haraka haraka, tafadhali. Ikitoka hapa kwa Bosskhan iende on pause hivyo mpaka tupate hiyo tena siku ingine, tafadhali, sababu tukienda kwingine watu watawafuruga hivi na hivi na hivi, tena tutawabadilisha hii maneno. Kwa ile amani tumeweka mpaka hapa, tafadhali tunaomba ikalie hapo, na kama nimekosea kusema hivyo mtanisamehe, lakini hayo ni maoni yangu Bosskhan.
Uko tu sawa, makofi kwako tafadhali Chicha. Okay. Nick umefanya kazi nzuri sana. But majirani watu wangu hapa, mnaomba namba ya Slick muweze kumwekea kakitu. Which is ni vizuri, but niaminini mimi, Mungu atupe uhai. Kile ambacho chochote ambacho kitakachopatikana hiyo siku, lazima tumshukuru kijana, amefanya jambo kubwa. Hatuwezi kufanya mchango mara mbili, tuweke namba ya Slick na baadaye tuweke ya ndugu yake, itakuja kutuumiza akili. But niamini tutafanya kitu ambacho pia tutamshukuru. Ingekuwa ni mtu mwingine asingekubali kuwepo hapa, but tutafanya hiyo kitu. Slick, naomba tukubalie hivyo yani, tafadhali, na kuzingatia muda wako na umesaidia. Wanazungumzia dawa, dawa ni ya nini? Za dawa ni mgonjwa kumbe. Ngoja.
Yake and ndugu yake amesema ndugu yake ni mgonjwa.
Okay.
Akielezea. Yeah.
Pengine wanamaanisha ndugu yangu mtuweke tu kwa maombi tukianzia ndugu yangu, ndugu zangu wawili ni wagonjwa. The last time niliwahi communicate tangu my sister pass alikuwa mgonjwa, hajaipatikana shida, anaumwa usiku na mchana, anaumwa mwili mzima, alafu yani kila tunatumia pesa tunafanya nini, shida ipatikani. Na huyo ni ndugu alikuwa supportive sana.
Nitajie namba yako moja kwa moja ndani ya dakika 5, tuangalie kile ambacho kitamsaidia huyu ndugu yako ambaye yuko hospitali ambao ni mgonjwa. Namba ni 0.
Okay, before nitaje namba okay, before nitaje namba I feel kwa sababu tumejaribu hata nikisema nichukue pesa tumpeleke sijui tufanyie nini, sidhani kama yani tumetumia pesa hakuna kitu inafanyika. So I said, juu Brayo, I think Brayo ako kwa state mbaya Si eti niko na pesa eti mimi ni tajiri, but na feel kama Brayo anahitaji hiyo support zaidi kwa sababu kwa situation yako.
Okay, nipatie ya kwako sasa wewe, labda ya maji ya kunywa utajua mwenyewe uko mbele kwa mbele. Dakika 5 tufanye kitu cha haraka sana kwa upande wako wewe kusema asante. 0 0.
Anyone, hata tuweke hivi, mtu yeyote mwenye anataka kunisupport, kuna link nimeweka kwa bio ya I was nominated as the best content creator of the year. Unaweza enda kwa bio hapo ama utaenda usearch Mema Awards. Utasearch jina yangu Dikisleek, Dikysleek venye iko hapa, alafu utanivotia. Hiyo ndio support mnaweza nipatia, but stories zingine I feel mjomba nao my nephew and my niece wanahitaji hiyo support sana, kwa sababu naona kama my niece hati ndo nilishangaa, nilisikia amekuwa na arrears za fee whatever, story mingi za kawaida tu, kila mtu ako na shida zake huku. Yeah, si, najua watu wengi wako na shida mingi hata kuliko zenye sisi tunapitia pengine, but kwa yote tunasema Mungu ndiye anajua. So enda kwa bio yangu nimeweka link hapo, click, enda hapo kwa Mema Awards. Kuna mahali itakwambia uweke email, phone number yako, itakuprompt utaweka, una vote. Kuvote inachukua inakata minimum ni 100 bob. Yeah, ukienda hapo but unaweza vote mara mingi venye unataka, na wenye unatumia simu ya button kuna code hapo unaweka. Yeah, na ukiona kama hiyo ya kuvote online itakusumbua, kuna code unaweka, alafu una vote. Unaweza vote mara mingi kila siku, kila nini. Tuko na I think 2 months peke yake, na hiyo itanisaidia sana mkiniweka pale. Kuna vitu zinashindaniwa. Kuna number one anapewa, kuna pesa anapewa ambayo ni kama 5 million, kuna gari and stuff, yeah. So sijui mtaniweka wapi. Hiyo ndio support mkinipatia nitafeel poa sana. Mkienda mnivotie huko nita appreciate. But hizo zingine tuangalie mjomba, alafu tusiache mjomba feel lonely sana, asiboeke, mumpigishage story, akiwakosea mnamwambia, mnarekebisha mambo ya kawaida hiyo.
Wamesema watamsupport but they wanted to appreciate you. Wamempangia mpaka siku yake, so they wanted to appreciate you. Zawadi kila wakati unapopewa zawadi usiwahi kataa, just take it with one heart. Yani wanampangia yake, lakini wamekuomba wewe wa kuappreciate, so mtu akatangi zawadi gifts.
Okay, ni sawa. Namba nitapeana hapa, hii namba itaenda kwa, ni namba huaga natumia ya business, mambo na TikTok business and whatever. Iko kwa bio yangu fulani, kwa kuna account nilifunguaga ya house hunting. Acha niangalie hapa kidogo tu, poleni. Ndo hii. Thanks kwenye na gift, I really appreciate. Yeah.
Watu ambao mbali na hayo yote
Hiyo namba ukiweka ukiweka ni 0 0718 320 86.
Wait, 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 wait. Zero
0718 320 860.
860.
Yeah, 0718 320 860. Yeah, but msisahau kunivotia kindly, nawaomba tu. Hiyo ndo support mtanipatia. Nitafeel poa sana
Guys, iko sawa, ni ambayo nimeipini iko sawa? Ni ndio hii iko sawa hapo?
18 320 860, yeah.
Guys, twende nalo dakika 5 za haraka haraka, ni ya matunda. Tenda wema nenda zako, kwa kuwa nyinyi ndio mmeitisha hiyo namba, ni vizuri tukaenda nalo guys. Thank you so much. Yote ambayo anamwekea 1,000, 500, kiwango chochote ambacho ulichokuwa nacho. Na jina itatoa jina gani?
Italeta Grace Kenya. Grace Kenya.
Grace Kenya.
Yeah, nilitumia ile
Grace Kenya. Guys, italeta jina Grace Kenya.
Ndio hizo zinaingia, twende nalo guys, twende nalo, bismillah. Twende nalo, twende nalo. Grace Kenya.
Na watu msiende ku screen record mseme eti nilikuwa nafanya mchango kindly.
Stop, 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 stop. Focus.
Msiniweke kwa hizo story.
Bana, wao ndo wamekuambia wanataka kukubariki na ni dakika 5 za kukubariki. That's it. Hujaomba mtu. Guys, namba ndo hiyo hapo tafadhali. Dakika zetu 5 za haraka haraka.
Ya nita confirm, nitaangalia wenye wanasema ni confirm, nitaangalia nikitoka live cause hii simu ndio imeweka hiyo line.
Twende nalo guys, twende nalo, twende nalo, twende nalo. Twende nalo guys, twende nalo, twende, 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 twende. Namba ndo hiyo hapo mmeitisha guys. Jina lake ni Grace Kenya, italeta jina. Namba ndo hiyo hapo. Twende nalo guys. Ni vizuri ungekuwa unaangalia kwa sababu inatupatia motisha kidogo.
Anaweza pause for a minute, anaweza pause for seconds, angalia amemfikisha wapi.
Nisaidie hiyo simu. Alafu nisaidie ile bag ya black iko pale ndani. Ile ya red pale chini ya button. Ni exchange ni.
Haina moto.
Leta tu hiyo.
Twende nalo guys, twende nalo guys, twende, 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 twende.
Nisaidie hiyo bag ya black huko ndani.
Bismillah, yalla yalla, twende nalo guys. Wametuma wengine waona wamesema wameshatuma guys, twende nalo. Dakika 5 zinakaribia. It's only 5 minutes na hii ni ya kwake ya matunda.
Nitole.
Twende nalo guys, twende nalo, twende nalo, twende nalo, twende nalo, twende nalo.
Hizi niwekee huku ndani. Shika niwekee huku.
Dakika 5 zinakaribia kuisha guys. Twende nalo, namba ndio hiyo hapo, Grace Kenya. Na muweze kumvotia, amesema muingie kwa bio yake, kuna linki iko hapo muweze kuvote. Hiyo pia ni muhimu zaidi kwenye maisha yake. So if you can do it, just do it. Wewe usinipangie dakika, wewe unaniambia 20 20, mimi ndo napiga kelele hapa. Siwezi kufanya mchango mara mbili, ni vile tu nimewaheshimu. Hii ni yenyewe mmesema mnataka kumappreciate. 5 minutes tunafanyaga 5 minutes tumemaliza. Let's do it guys. We can do it. Twende nalo guys. Namba ndio hiyo hapo. 0718. Twende nalo guys. Twende nalo, jina ndio hiyo hapo. Twende nalo, twende nalo, twende nalo, twende nalo. Twende nipeleke mtu Shakahola. Ndio maana unaitwa Diana.
Nimefikisha votes zimefika 5. So mkinivotia already.
Unaangalia voti tena. Angalia kwanza pesa. Mambo ya voti watakufuata kwa bio.
Ndio nimetoa hii line naeka hapa kwa simu nyingine.
Haya. Twende nalo guys, twende nalo, twende nalo, twende nalo, twende nalo. Link iko kwa bio. Mebakiza dakika 2 guys, mebakiza 2 minutes. Dakika 2 imebaki. Jina ndio hiyo hapo 0718320860 Grace Kenya. Twende nalo guys.
Italeta ni sasa kwa simu yako. Messages.
Italeta kwa messages.
Oh. Mebakiza dakika 1 guys. Mebakiza na 1 minute. Twende nalo guys, twende nalo, twende nalo, twende nalo. Naona watu wengine mnatuma message za matusi kwa WhatsApp. Uzuri hiyo namba sifunguagi WhatsApp. Hiyo namba ya ambayo mimi naitumiaga. So najua mnatokea wapi, ndio maana mnasikia uchungu. Msifanye maisha ya watu kama chai. Kama mnataka kusaidia watu, msaidie na moyo mmoja, maisha mengine yaendelee. Hiyo namba situmii. Hiyo namba ya Kenya, hiyo namba yangu ya Safaricom sijui. Situmii kuangalia WhatsApp. So andika.
Haileti.
Messages.
Na mkimaliza muvote guys, twende tumalize tuvote haraka sana. Hebu ndio nilikuwa namtafuta naitwa T. Eti wewe kwenda T. Ha, kwenda wewe basi. Block confirm.
Usizime kabisa.
Thank you. Twende nalo, twende nalo, twende nalo guys, twende nalo, twende nalo, twende nalo, twende nalo, twende nalo.
Ndio hizo zinaingia.
Twende nalo.
Message zimeanza kuingia.
Nimebakiza dakika moja. Nimebakiza dakika moja. Twende nalo guys.
What's this?
Niambie twende nalo guys. Twende nalo, twende nalo, twende nalo, twende nalo. Bas.
Huwa ina load pole pole.
Hebu nifungilie Mpesa ya toolkit.
Haya.
Nini balance?
Tumemaliza, nataka wewe utatuambia then kwa sasa nakupa dakika 2 za watu wote kwenda kwa bio. Tukisubiri majibu ya M-Pesa tumalize hii biashara. Twende kwa bio yake guys. Ingieni kwa bio ya big screen, click on bio yake then uende ukamchague, nenda ukavote. Tukavote guys, tukavote, tukavote. Tukavote, tukavote, tukavote guys, tukavote, tukavote. Linki ipo kwa bio yake. Linki iko kwa bio yake. Linki iko kwa bio yake tafadhali. Wanakuambia check balance.
Ndio zimeanza kuingia. Simu imekuwa ina
Zimehang, wamekubariki watu wengi.
Ile itamsaidia hizo message hazitaisha, ataangalia balance ndio itampea.
Ndio nimecheka.
Okay. Mimi nimekumbuka nikuwekee 1,000. Ngoja nikuwekee 1K. Yeah. Ya kusindikiza majirani wamefanya kazi nzuri. Haya. Tapokea.
Zimefika eneo, eh?
Unashtuka tena.
Zimefika 5600.
Ndo balance uliokuwa nayo?
8300. Hii sikuwa haikuwa na do. Haikuwa na do ile.
Hebu angalia vizuri kijana.
So
Angalia vizuri hiyo balance. Oh.
No, no, we don't have to show us. Tunakuamini wewe. Wewe angalia vizuri.
Inaenda ikisonga 9100 saa hii inasonga bado 9100.
Unaona mambo hayo?
Unajua Boskani ile kitu anafanya anafuata kulingana na message vile zinaingia.
11,000.
Hiyo haitamsaidia kumaanisha balance ya mtu.
No, aende kwa balance. Usisubiri message.
Enda angalia kwa account, check balance.
Nenda kwa account. Mimi mwenyewe nimekutumia.
Check balance.
Ndio maana shtuka.
Hapa hawezi changa, hawezi weka 8,000 pekee. Hii ni platform kubwa.
Ni ngumu.
Angalia balance. Sasa usiangalie, usifuate za message, angalia balance.
My account. Poleni, poleni, na take times. Hii simu inasumbua kuload.
Haina issue, take your time.
Meanwhile guys mkavote, meanwhile mkavote, ingieni kwa bio yake muweze, kuna link iko pale muweze kumvotia, itamsaidia pia. Thank you, very important.
Ndio imeingia.
Mimi mwenyewe nimekutumia nani, nimekutumia nani hapo kidogo hapo. Nafikiri story imeisha. Mungu ni mwema, imeisha kwa amani.
Unasema pin link, link huwezi pin kwa nini?
Haiwezekani.
Enda kwa wall yake.
Ziko 17,000, 17,300.
Bas,
Yes.
17,300.
bas. Namaste Baisab, namaste. Thank you.
Asanteni.
Asante sana kwa kuja kwa siku ya leo. Majirani wote ambao mmejitokeza, asanteni sana. Mungu awabariki. Conversation ilikuwa ni nzuri, tumefikia mwafaka mzuri. Tunasubiri on Monday tujue what next, na Mungu atasimamia kuingia katikati, na hawa ndugu wataendelea kudumu kama ndugu. Na jambo lingine kwa wale wote ambao mumemsupport huyu kijana Slick kwa anywe chai kidogo, maziwa kidogo, karanga kidogo, unaelewa jirani. Mungu awazidishie pale mlipotoa, msiwahi kosa, iwe baraka tele kwenye maisha yenu. Mwenye 100, 200 mpaka 1,000, barikiwa sana sana sana. Mimi naomba hii mjadala niachane nayo sasa, niweze kuwaaga, nisiwacheleweshe. Mnasemaje huko comment section? Wengine nendeni kwa link yake, nendeni kwa link. Mr. Ndungu, una cha kusema?
Ah, ni aje BK, mambo chicha ni aje?
Poa sana.
Kuna pia comment section unasema Mr. Ndung'u aongee. Mimi si unajua mimi BK sipendi kuingilia mambo sijui inaendelea namna gani. Sitaki kuingilia katikati nianze kupiga kelele kwa mambo yenye sijui, ndio nimenyamaza hapa.
Okay. Nimekuelewa Mr. Ndung'u, huunaga maneno mengi tena, asante sana kwa support ambao huwa unatupatia, barikiwa sana. Wanakuomba nani, Slick, wanakuomba uwaambie tena namna ya kuvoti.
Kuna link nimeweka kwa bio. Link ukiingia kwa profile yangu huko juu, acha nionyeshe, kuna link nimeweka hapo, ukiclick itakupeleka kwa hiyo Mema Awards, inaitwa Mema Awards. Hapa juu bio inakuanga huku juu mahali hapa, kuna link hapa chini, ukiclick hapa itakupeleka Mema Awards.
Thank you.
So usikuwe na wasiwasi huko, utaulizwa, kuna mahali unaweka email, unaweza weka tu email yoyote. Alafu unaweka pesa ngapi unataka kuvote. Vote inaenda na as minimum as 100 bob. Unaweza vote mara mingi venye unataka, unaweza vote kila siku, kila wakati, ukikaa hivi, ukishtuka hivi una vote. Kwa hiyo kwa hii awards kuna vitu tunashindania. Mtu wa kwanza atapewa pesa, kuna pesa inashindaniwa ambayo ni 5 million, kuna gari na trip to trip fulani, sijui trip walisema ni States ama kitu kama hiyo.
Okay.
So mkinifanya nishinde hiyo, thanks Lata Santa.
Watu La muhimu zaidi watu waende kwa bio yako, what instruction ya kuvoti iko hapo guys, mumsupport. Before tuondoke, Brian karibu sana, naomba uchukue mic nataka kuzungumza na wewe mara moja. Okay. Okay, una lolote la kusema kutokana na maongezi ya leo ambayo yamefanyika hapa? Una maoni gani na before tufunge hii live?
Nasema kwanza nashukuru sana kwa wote wenye umekuwa hapa. Chicha, Santi, Buskan, thank you so much. Anko, asante sana. Favor mwenye umestep in. And pole kama nimekosea mtu mahali, pole. My sister wherever you are, nasema pole pia na nashukuru tu. And it has really been a great talk. Nawashukuru.
Wow. Thank you. Kubariki watu wote. Asanteni sana.
Much blessings. Thank you so much.
Guys, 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 guys. Comment section, tafadhali huwa situmii mambo ya emotion, mambo ya namna hiyo. Usiniambie tena nipime eti pima pin. Nishakwambia on Monday nina pin namba ni ya msaada kumsaidia yeye. Pia na leo nimpinie namba. Tumieni akili, kuna watu wanatafuta pesa na hii pesa inatafuta si haiokotwi. Ile ilikuwa ni ya matunda ya anko. Monday, baada ya Monday ndio tutajua namna ya kufocus na mambo ya ndugu yetu Brian. Tafadhali, pesa ya mchango haiokotwi na Brian anasaidiwa na hiyo pesa inaenda kwake. So sitaki kufanya michango mara tatu tafadhali. Tumeelewana? Thank you, very important. Ni vizuri tukaelewana namna hii. So Brian, asante sana pia kwa kuwa mwelewa na mwanaume ni pale anapokuwa amekosea akasema samahani, sister yako amekusikia na amekuongelesha, nasikia nafikiri roho yako imefurahi. Mosiria na anko mtakutana na Sheila, mtazungumza juu ya kila kitu. Tunawaambia kila la heri, muweze kushikamana. Nini ni ndugu, Mungu ni mwema na atawashikilia, mtashinda mitihani yote ambayo inaendelea kwenye maisha yenu, bila kusahau kile ambacho umeambiwa na anko yako kwamba kuna mambo ya kifamilia pia yako chini ya maji. Hakikisha unafanya maombi, ni muhimu sana. Kanisani uende, Mungu ni mweza. Basi nafikiri sina mengine guys. Kuna mwingine? Nafikiri Chicha tumemaliza. Nataka niongee na watu wangu sasa wawili then.
Tumemaliza Boscan na ningeomba tena urudie, tusiharibu hii mpango. Brian, talk to your sister, asiitwe tena mahali kwingine, platform nyingine kuongelea maneno. Tafadhali tusiharibu mpango ambayo imewekwa. Tafadhali na kuomba ikuwe tu hivyo, tungoje mpaka Monday. Tafadhali.
Ya anko yako atawaongelesha basi awaambie msiende kwingine tena kuongelea mjadala ya hii. Mtu anaweza ongea kitu ikukwaze, mwanze tena kutusiana tena, turudi point A.
Hawezi rudi huko.
Haya, asanteni sana. Na asanteni sana majirani, watu mmekuwa hapa kwa upendo wenu, wale mmewasupport. Mungu awabariki na msiwahi kosa.
Thank you.
Jirani pia ubarikiwe.
Acha niwaambie asanti Boscan.
Kwani ni birthday yako? Anakuambia ni birthday yako?
Ni birthday ya Brian on Monday.
Haya, Monday niko na official match saa 4 usiku.
Oh, basi. Si baada unani mtaniambia before mkisha kutana tu mtaniambia, mi I have time. Na maana hiyo Monday itakuwa ni issue yangu mimi, nitaacha mambo yangu yote, nitafocus na ya kwenu. We maliza tu. Hatuna haraka.
Kabisa.
Asante sana. Tena happy birthday in advance. Mungu akuonekanie zaidi, mitihani yote ambayo inakusumbua iweze kuisha na ufocus na maisha mengine yani. Nakutakia kila la heri.
Asante.
Aya, mi naomba mniache sasa kidogo. Asanteni sana Uncle Brian, Mr. Ndungu, Mr. Chicha, thank you so much.
Okay, thanks kwa kila mtu, thanks Boscan na kwa kila mtu mwenye tumekuwa hapa tukijaribu kuangalia story na peace. Tuendelee ku maintain peace, na mtu akikosea, na kama nimekosea manini nielezee, na nimesema pole. Asanteni na mkuwe na wakati mwema, muendelee kukuwa na roho ya kupenda amani. Nimegundua mnapenda amani sana, tupende amani hiyo. Asanteni.
Haya, pandeni gari kubwa kubwa, gari ndogo ndogo, msianguke. Thank you.
Haya. Hebu nishukishe, nashindwa kushuka.
Haya. Natumai mko salama majirani wote mliopo hapa. Maongezi yameenda vizuri. Mungu ni mwema. Mungu apewe sifa, makofi kwake. Mungu apewe sifa kwa sababu natumai hata Milly popote ulipo huko utakuwa umetabasamu kidogo at least. Mungu akulaze mahala pema peponi, na tunaombea hii familia amani. Asanteni sana kwa wale wote tulikuwepo hapa. Imekuwa ni conversation nzuri ambayo zimejaa matunda mazuri. Mimi si lolote bila nyinyi comment section, team tappers, team gifters na kila kitu. Barikiweni sana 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 sana. Na kama hujanifollow jirani, make sure umenifollow. Backup yangu ndo niko nayo live, then main account ndo hii hapa. Mean, I'm very grateful always kwa wale ambao pia mmenisupport, asanteni sana. Mungu awabariki na wazidishie mlipotoa na muendelee kuwa baraka pia kwa watu wengine yani. I'm so grateful always no matter what. Barikiweni sana. Barikiweni sana. Tusubiri on Monday tutakapopata. Unajua Mosiria ni mtu mzima anajitambua, akimwangalia Brian anafaa kwenda kumwona therapist, tutaenda na hilo hilo. Akimwona Brian anafaa kwenda wapi rehabilitation before tumchangie pesa ya biashara, watatueleza. Wakituambia yuko sawa, tutajitokeza hapa, kwa sababu kumbuka, ndugu wawili watakuwa tayari wameshapatana, ambapo ni Sheila na Brian watakuwa wameshapatana, wamekuwa kitu kimoja. Then tutajua tatizo ni nini. Baada ya hapo ndo tutaingilia hili jambo kuweza kumsaidia. Tumesikiliza both side, mmesikia kuko poa. Asanteni sana, nisiwapotezee muda. Nani amependeza leo? Msijifanye mjaona. Unajua mimi nilikuwa hapa nika Thank you. Thank you so much jirani. Sandra vipi? Sandra amelewa.
Sandra hajalewa leo, alinitafuta nikamwambia nina issue muhimu ya kuzungumzia, I'm so sorry. Nikaambia kwa hiyo nika postpone nikamweka kesho. Lakini you guys, kuna kitu leo nimeangalia, ngoja nipeleke udanye ni muhimu before nishuke hapa. Ngoja niwapeleke moja kwa moja. Majirani. Hey, si amependeza? Hata kama ananicharazaga lakini amependeza kusema tu ukweli. Queen of Chiga, congratulations, amependeza sana. Haki ya Mungu. Lady J amependeza kama sio yeye. Na amevaa gloves za pink. Akiushosho huyu. Chuck Norris. Ako tu sawa. Amependeza sana sana sana. Congratulations to her. Yeah, mimi nilimblock zamani kitambo sana. Unajua huyu ananikanyaga without reason. Then anatuma marafiki zangu eti BK ndo mboka, tusipomkanyaga mboka haivani. Hey, nikaona huyu vipi tena? Yaani utakuja unitukane matusi yangu wote afu mimi ndo mboka yako. But amependeza, yani makofi kwake, amependeza. She's looking amazing, amazing. Wendy, thank you. Hey. Si wamekasirika. Si wamekasirika jirani. Wamekasirika. Sasa uzuri hiyo namba yangu ile, hiyo namba ya Safaricom. Ile namba ya Safaricom jirani. WhatsApp yake huwa siitumii. Si watu wamekasirika upande wa wanatoka na matusi la nini sasa ni nani? Mimi sifungwa na chati na nani huko sasa tunaongea vitu gani? Matusi yamejazana huko ya kila rangi like I care. Hiyo WhatsApp nilifungua ili wezi wasije wakaichukua wakaiba. Wakaiba then wakaja kaibia watu in the name of me. But hainisaidii kitu hiyo simu, hiyo namba, hiyo WhatsApp. Natokanwa matusi ya kufa mtu. Like mimi si mwenyewe ni third party. But si mmefanya kazi nzuri. Maisha ya watu msiyafanye chai. Tu focus, maisha ni mafupi, usingependa pia ndugu yako afungulie mambo kama haya. Sindete. Mimi kuna mtu naongea, thank you very much. Na mnipigie makofi, msijajifanya mjasikia kwamba bado naongoza T-clip. Naongoza T-clip, hebu nipigie makofi, naongoza huko inasemekana. Nipigie makofi jirani, usinionee choyo. Mungu pia akuonekanie. Ukisikia naongoza manake Mungu ni mwema. Hicho kidogo Mungu alichonibariki amebariki watu wengine. Asanteni sana. Nipigie makofi jirani before nishuke hapa. Ala. Yeah. Hivyo hivyo. Mimi sishindani na mtu. Nimetulia zangu tu hapa na watu wangu wachache. Sina maneno. Sina maneno. Drama mnataka kuniingiza sihusiki. I'm just here doing my things from nowhere. Nobody. Tiklip. Wataniua. Wataniroga. Jirani wataniroga, wataniua. Wataniua. Sasa niwaulize, na Samiri ananitukania nini from nowhere? Mimi ni Samiri nimemzungumzia saa ngapi? Tangu lini nikamzungumzia Samiri hapa? Platform ambayo nimepeana jana, Steve Nice akinomba samahani. Nasikia pia nimetukanwa, aki dunia na maneno. Nasikia nimetukanwa matusi ya kila aina. Najiuliza tatizo ni nini? Sielewi uchungu unatoka wapi. I don't know. Sielewi, labda wananyesha, sielewi. Sheri Gabriela yuko sawa. Hebu shusheni akaunti. Shusheni. Hapo sawa. Sheri alikuwa ameni co-host. Ako na guest. Alikuwa ameni co-host. But ako sawa. Ako sawa. Matusi yao ndo baraka, baraka kwangu. Na mimi mwisho wa siku nakuja kutaja watu hapa wanasema mimi ndo nimewataja.
But wao wameanguka asubuhi, wanaamka asubuhi wananiongelea mimi yani from nowhere. Na mimi pia nikija nikiwaeka wanalalamika. But this umeona namna sikutaka hata kuplayisha hiyo mambo sababu kuna watu sitaki kuwasikiliza. Ili tuangalie mwenyewe wenyewe mtatumia akili mjue ni nani anamchokoza mwenzake. Yeah. Eh? BK, you can what? You can remove your information T-clip. Ah ah. Ni remove ya nini? Kwa nini ni remove information? Ah ah. Ni remove na utaona saa ngapi? Labda nimekuambia ununue ring light ya utaki. Nilikuambia siri ununue ring light uingie mtandaoni, uite watu, co-host watu, cheza game, hautaki kunisikiliza. Hakuna kuremove. Hapana, no. Mungu wewe baraka za Mungu unazificha zuu. Alichokubariki Mungu usifiche watu. Wacha watu waone. I regret knowing you. I sleep late. Jirani, una regret kunifahamu mimi ndo nikufanya usilale. So kuanzia leo kunywa vitunguu saumu kwa wakati, karoti kwa wakati, ukija live kuja view once, niangalie then utoroke. Kesho ni weekend, una regret kitu gani hapa? Una regret kitu gani? Ngoja niongee na warembo wetu hapa. Tunaanzia na huyu hapa. Hao ndo watu wetu wa platform. One by one. Hao ndo watu wetu wa platform. One by one. Hao ndo watu wetu wa platform. One. Shuka hapa, usilete mambo. Hey. Ni kama umerogwa. Jirani, mbona unaingia na maeko? Unaingia na maeko azu, kwa nini? Hello? Walking, the walker. Una hawezi kuzungumza kwa biashara. Ameweka mpaka namba kwa bio lakini hawezi kuingia jiongelee. Kama hata unajiuza njoo utangaze biashara. Nauza kipochi manyoya.
Yeah. Jehova Mwathani, niko kwa bustani. Bustani. Hey, kipenzi cha warembo vipi lakini?
Niko salama jirani, karibu sana my darling.
Kai, asante. Ah, mimi kai mimi ni ejigo lakini asante. Ya.
Hebu pokea upako kidogo ni tucheke kidogo.
We, Bustani mimi niko. We, Bustani hapana, siwezi kuja hapa mimi wewe. Hapana, sio vizuri mahali niko.
Uko wapi?
Niko kazini na unajua huko haturuhusiwi kuingia kwa manini hivi, sio vizuri.
Oh.
Lakini kipenzi, Mungu wangu, Bustani barikiwa kwa vile uko na utu, uko na roho ya kusaidia sisi. You be blessed, you mean a lot to us and si Mungu akubariki na akulinde. That is the most important.
Atulinde sisi wote. Thank you so much.
And thank you so very much. Vile unashikanga watu wadogo mkono, unasaidia watu wetu. Hiyo ni kitu cha maana. Ubarikiwe na Mungu akujalie mema na akulinde na akulindie familia yako.
Amina kwa sisi sote. I'm very grateful. Thank you. And have a good night.
Yeah, what you do.
Have a good night.
Vile unafanyanga kipenzi, mimi hata kama sijakuja kwamba jamani, mi siwezi pata usingizi.
Yeah.
Ah, ah. Ebu,
Mabusu. Mwa. Mbona hujaipokea?
Ewe. Hiyo wacha, kuna tusichana hapa. Mimi ni mia mia mama. Ah, ah. Hebu niache.
Sawa jirani. Have a good night. Haya.
Have a good night.
Haya. Haya.
Yeah.
Okay. Aki Jehova. Yaani naingia na Jehova, aki maisha ni mafupi haya. Haya, next. Bismillah. Hui, aki TikTok. God, thank you. Thank you so much. God grace, barikiwa sana. Asante sana. Asante, barikiwa sana. Jirani, Just Jackie. Habari yako?
Hi, Nzuri sana Boscan. How are you?
Thank you so much, God's grace. I'm fine, thank you. Pokea upako tafadhali.
Thank you. I want to appreciate you for the good job you are doing.
God bless you so much.
Thank you. I really appreciate you. Thank you.
That's all. Bye.
Ah, jamani. God grace. Thank you. Barikiwa sana. May you never lack. Asante sana. Wow. Hiyo ni ndege ya kunipeleka salama napotoka kwa hii live. Thank you, very important. Na ya kunirudisha kesho ndo hiyo. Majirani amkeni. God bless you. Thank you. Oh my goodness. Majirani, msije mkasema sina return ticket. Umeona? Hizo ni ndege tu jirani. God grace. Jirani, usijifanye hujaona. Nimepata go and return na kunirudisha tena. Manake one term, two term, three term. Mungu akubariki zaidi, usiwahi kukosa. Barikiwa mpaka ushangae God grace. Asante sana my sweetheart. Haya, Jackie, pokea mic mdogo mdogo, ehe.
Aya, Boscar, naweza advertise kazi yangu tafadhali?
Biashara gani?
Aya, natengeneza kucha, makeup, Kimbo Ruiru.
Chukua mic haraka haraka.
Aya, kama watu wa Kimbo, Ruiru, Thika Road yote mkuje niwatengeneze kucha. Unaweza angalia bio yangu, page yangu ya biashara, mnifollow, nitashukuru sana.
Sasa jirani, mficha uchi hazai. Kwenye biashara ulitakiwa ufungue TV au kamera uonekane, then uwashawishi wateja wako.
Niko na page iko kwa bio.
Mtume Muhammad, biashara itakushinda wewe, biashara itakushinda kwendi hivyo. Jirani, hata malaya ambaye anaenda kujiuza lazima avae mini, mapaja yaonekane. Hujanielewa nachomaanisha?
Nielewa.
Sasa mbona ujiongeze? Mchangamka, changamka.
Sawa, acha nifungue kamera.
Very important.
Kidogo tu tafadhali.
Okay. Sasa sogea kiti cha mbele, ongea na watu sasa.
Haya, naitwa Jacqueline. Niko na kazi Kimbo, natengeneza kucha, inaitwa page inaitwa Lynn's Beauty Haven Kimbo. Pia nafunza na 5000. Kila kitu iko kwa hiyo page yangu, unaweza angalia.
Okay. Umemaliza? Pedicure, manicure ufanyi?
Kila kitu nafanya, pedicure, manicure, makeup na kufunza pia. Kama uko nyumbani unataka kujua kufanya nails na kujua kufanya makeup pia nafunza.
Location umesema iko?
Kimbo Ruiru.
Okay. Kuna wakuninyoa mavuzi. Rasta.
Boscard.
Sasa sina kuambia wewe si biashara yako. Mimi nimefuga rasta huku chini. Kuna kunisaidia kuninyoa mavuzi kidogo huko.
Aya, njoo.
Basi, hayo ndo maneno sasa unaona. Hey, biashara yako usionee shida, changamka na biashara guys, mumfollow, tumfikishe 200 hapo haraka sana. Mfikisheni 200 guys, nahitaji mumpatie hiyo followers. Mumfikishe 200. Meanwhile, thank you, very important. Thank you. Twende nalo guys, twende.
Iko kwa bio, Lynn's Beauty Haven. Lynn's Beauty Haven iko kwa bio.
Thank you so much. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Tufike 200 then ni mrelease aende, ameshatangaza biashara yake. Hata malaya anapoenda kujiuza anavaa mini imeishia huku, anajitikisa kidogo, anaonekana duniani.
Guys.
Thank you. Bas, kwa heri na kutakia usiku mwema.
Haya.
Bye bye bye.
Disconnect.
Very, very good. Sasa huyu kwanza wewe kuja hapa. Huyo ndo ameingia na makelele huyu. Huyu Fyeto wa Mombasa, I think nilimmute kwanza. Kuja hapa. Nikiwa live sitakagi ujinga. Nikiwa live usiniletee kwa nani. Unaona sasa? Hii live nzima utakuja comment. Sasa umemute. Fyeto. Ni nani?
Ni vyetu.
Umechanganikiwa jirani?
Nafanya nini?
Na mbona nilivyoanza hii live yangu ulikuja na negativity? Unajua umemutiwa? God grace, thank you. Mimi ndio nilikumute.
Pole.
Sasa umeonaje umekaa live nzima hata hujacomment, ulikuwa ukitazama tu. Unajua uraha ya live ucomment. God grace. Ama kweli wewe ni fieto, hata kujieleza uwezi. Hemu pokea, pokea basi TV nikuone.
Ah, Dakika moja. Nikolai.
God grace, thank you so much. Yeah, my God bless you. May you never lack. Asante sana. Fietu, unafungua?
Yes. Eh.
Haya. Na hizi wigi za pinki Fietu. Ama kweli hauangalia hata uvae hata rangi gani ndio kwanza wewe ama na hiyo ni tattoo. Wewe usinitafute maneno. Hem tu ni kama na hii sura naijua. Kazi yako unakujaga hapa unanirekodi, ukipanda kwa live yangu unanirekodi unaposti kwako.
Ah, no. Check it out. No. Angalia.
Umesema check it out. America uliwahi kufika, mbona slang?
What have I done, Boscan?
Sikie. Yeah, haki dunia na maneno hii. Too much information guys. Fietu, habari yako?
Kwema, sijambo, sijui. How you doing? It's been a while.
While where? Which while?
Yeah.
Sherry, ulikuwa unanituma kuko host muda huo mimi nimewaka moto. So ungenikatisha steam, ndio maana usijapokea. I'm so sorry for that. Nilikuwa very very busy. Fietu, unatakaje sasa nieleze?
No, I just earlier I was so happy and just say sorry.
You want to say sorry?
But you muted me for no reason.
No, for no reason what? How come you come to my life then at the end of the day you bring negativity? Eti Samira na kutukana. What the fuck?
No, I didn't say that.
No. Mimi sio mwenda wazimu. Mpaka unaniongelesha kizungu umenipeleka shule jirani.
I know what I said. I just
Najua Shuka.
Okay, pole.
Tangu lini Fietu akaongea kizungu? Unaniongelesha kizungu ambacho hata majirani hawajui tunaongea hapa. Aki Grace, Mungu God Grace, barikiwa sana. Thank you, thank you so much. Haya. Daktari mwingine ndio huyu. Sijui anatibu kitu gani, ngoja tusikie. Dokta. Dokta ndio huyo guys. Grass International. International.
Yes, Boscan. Hi.
I'm good, doctor. How are you doing?
I'm fine. How are you?
Pokea upako tafadhali. Mashallah.
I can't open the camera right now, please.
Okay. Funguka.
Nina appreciate tu kwa kazi nzuri ambayo unafanya.
Asante sana.
Unafanya vizuri sana na nimefuatilia venye umesaidia huyo Brian wa Milly. Mungu aendelee kukupa hiyo moyo.
Amen. Thank you so much. Yeah.
Okay, sawa.
Haya, nakutakia usiku mwema.
Haya, nawe pia.
Haya. We, toka hapa. Kanyari. Pastor. Usi Pastor Kanyari nimemwona hapa chini. Anasikiliza nini sasa? Pastor, nitakutafuta. Nakumbuka ulishaniongelesha but nitakutafuta. Hey, nimekuta Pastor Kanyari akicheza siaka siaka. Muliona hiyo kitu? Haki pastor nawe sume sume kwa wakisasa.
Yaani unatuchezea siaka siaka siaka. Pasta, unapitia magumu nini? Msijakuelewa. Nimekuta Pasta Kajari akicheza siaka siaka, si mungecheka nyinyi wote. Kulikuwa ni kubaya. Angalia anarusha mguu mmoja. Tabia hii ni nyimbo gani? Eti ana support, eti pia naye ana support. Akiacha watu dunia tufurahie tu, maisha ni mafupi hayo. Doro, karibu sana. Ui. Nyuki wewe, walai ni nyuki, si nyuki, sio mchezo. Mbona umeshusha akaunti yako? Ni kwa sababu nataka kutoka live. Doro,
Sasa Boscan,
poa sana, karibu sana.
Asante sana. Niko hospitali, siwezi kuja kamera, but nataka tu nikwambie asante sana kwa kusupport watu wetu.
Nani mgonjwa?
Ah, hospitali niko kazini.
Oh, okay.
Yeah, so I just want to say thank you so much. I've watched the live and what you did and we're always supporting you. Naendelea hivyo hivyo. Asante sana.
Asante sana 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 sana, barikiwa sana.
Tutaongea.
Love your work bro. Continue seeing you through. Ala. Haya.
Nishushe tafadhali, sijui kushuka.
Sijasikia hata mabusu ya kuniaga jirani.
Okay, bye. Mwah.
Amwa, hapo sasa. Yo, Mungu wangu we, watatuua, watatumaliza, wataturoga. Aki dunia na maneno. Ah, ah. Ah, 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 ah. Kaka amekaa karembo mashallah, lakini anaachika achika huyu. Kwani huyu
Yes, Boscan.
Diva uliachika, kwani uliachika? Unafaa mtu, yani unakaa kama mtu ambaye uliachika na mapenzi.
Nikome sasa Boscan.
Niko poa sana, ni aje?
Niko poa sana Aki.
Leta habari.
Aki Boscan, unafanya kazi poa sana.
Ehe.
Mungu akubariki sana, wewe ndio baba lao. Inafaa watii.
Eti koma. God bless you, asante. Anyway, nashukuru sana. Mi pia sina uwezo wowote, sina mamlaka yoyote. Mungu ni mweza, hata nyinyi pia mna nguvu zaidi kuwepo hapa kwangu. It really means a lot. Thank you. Thank you so much.
Aki ubarikiwe sana, usiwahi kosa.
Asante sana. Haya.
Thank you.
Bye. Huyo sijataka kumuitisha kamera, si nishawaambia ni kama ameachika. Anasumbuliwa na mapenzi already. Sasa uje umfungulishe kamera. Ujikuta unapigwa bomu ya uso. Unatakia nini? Vitu vingine unatumia akili. Si huyu hapa Diva huyu mapenzi yanamsumbua. Good night jirani, good night too. Okay, mmenikumbusha jambo muhimu sana. Thank you. Asante kwa kunikumbusha. Kuhusu rest in peace Kinyanjui. Taarifa ambayo imenifikia ni kwamba kesho michango inaanza kuhusu kumchangia Kinya, wataanza kesho, na nasikia target yao nilivyoambiwa, niliambiwa target yao ni 500K, shilingi 500,000 Kenya shillings. Itafanyika kwa FYP, wengine ni watu wengi ambao wataenda kumsupport. Pia na sisi hapa kwa platform yetu tutamsupport Kinya no matter pale ambapo tutakapokuwa tumeweza. So wakianza ndo tunafuata, tunasubiri watupe mfano, then sisi tutafata kwa kile ambacho tunatakiwa kuwapelekea insha Allah kwa uwezo wake Mungu. Na nasikia anazikwa lini? Anazikwa lini guys? Ni lini anapumzishwa Kinyanjui? Nafikiri next week, but kama ni Wednesday tarehe 29. Okay, Friday. Atazikwa Friday next week. So majirani, inshallah kwa uwezo wake Mungu, tuombeane mema. Hii dunia sisi wote ni wapita njia.
Msijifanye mjasia kwenye listi ya watu ambao wanatakiwa kufa ni mimi na mimi nikiwemo. Wewe ni Mkenya kweli? Hapana. Mimi ni Mchina. Baba yangu amezaliwa huko Hong Kong. Baba yangu amezaliwa huko India, Bangladesh. Kwa ujumla kabila yangu sijui. Yeah. Yeah, nimesikia niko kwenye listi ya watu ambao pia wanatakiwa kufa. Kama Mungu kweli amewapea mamlaka binadamu, nitakufa. Lakini kama hajawapa mamlaka, wana uwezo wa kutangulia before me. Anyway, sina mengi ya kusema, tujitokeze kesho tukipata huo muda, wakianza mchango tuweze kumsaidia, tumsindikize kwa amani ndugu yetu Kinyanjui. Guys, hakuna mtu ambaye hajakosea watu kwa hii platform. Hakuna. Hakuna mwema kwa hii platform. Hakuna. Hata uwe mwema kiasi gani. Aya. Good. Umesikia jirani, hata uwe mwema kiasi gani, kuna watu pia uliwahi kuwakwaza chini ya maji. Mimi nimeshtuka na bado naendelea kushtuka. Marehemu haongelewi. No matter aliwahi kufanya mambo duniani, hajafanya akiwa pumbavu. Hata nyinyi pia mliwahi kumfanyia mambo, ndio maana akafanya. But hata kwenye matanga yenu yatazungumzwa mambo mengi sana. Kama tadinu tudani. Chochote unachomfanyia mwanadamu ni deni na utalipa. Basi. Ewe Mwenyezi Mungu, Muumba wa ardhi tukufu, Mungu wa mbinguni, tunaomba utusamee madhambi yetu, tunaomba utujalie mwisho mwema wenye kukupendeza, tunaomba tulinde hasadi katika hii dunia, tulinde marafiki wabaya waliotuzunguka. Tunakuomba Mungu, ndugu zetu waliopo hospitali ambao wanapitia, wewe ni mweza juu ya kila kitu. Mungu, tumekuja mbele yako kwa uwezo wako na utukufu wako. Kuna wagonjwa ambao wanaumwa depression, anxiety mbalimbali, hawana wa kuongea nao na rafiki wa kweli ni wewe. Uweze kuonekana mbele ya maisha ya watu. Mungu, tunaomba uweze kuwaponya kwa uharaka kadri uwezavyo. Ewe Mwenyezi Mungu, tunakuomba ndugu zetu ambao wametangulia mbele za haki, wazazi wetu, ndugu zetu, familia zetu, uwapumzishe mahala pema peponi na uwawekee manukato ya miski huko walipo. Ewe Mwenyezi Mungu, tunakuomba hata ndugu zetu waliopo hai ambao bado hujawachukua, wajalie maisha marefu ya kukupendeza. Tujalie sisi wakosefu ambao tunafanya madhambi makubwa na madogo bila kujajiwa, bila kujaji, uweze kutusamehe. Hakuna mwenye mamlaka ya kusamehe isipokuwa ni wewe Mwenyezi Mungu. Hakuna mkamilifu katika hii dunia, wewe ndio unatujua zaidi. Mwenyezi Mungu, nimewaleta kwangu au nimewaleta kwako wale wote ambao utusapoti, ambao unisapoti, kuanzia comment section, team tappers na wale ambao ni support ambao ni magifters. Mungu waonekanie, wape baraka kwenye nyumba zao, wajalie kheri na fanaka kwenye maisha yao, walindie familia zao. Wale ambao unisaidia, Mungu pia wazidishie, pia wasinisaidie peke yangu, wasaidie watu wengine pia. Hakika wewe ni mweza juu ya kila kitu, wawe msaada kwa watu wengi. Naomba na wale ambao hawana Mungu waweze kuwafanikisha, waweze kuwa nacho pia, wao wakasaidia watu wengine. Hakika wewe ni mweza juu ya kila kitu. Tunakuomba pia Mungu, tuondolee roho ya chuki, wivu, roho mbaya zilizojaa kwenye nyoyo zetu. Najua Mungu hatujakamilika. Hii platform kuna mambo mengi ambayo yanaendelea, lakini wewe ndio unajua mema yetu na mazuri yetu. Tunaomba na kuamini na utujalie mwisho mwema. Asante sana Mungu. Amina ya rabbal alamin. Kwaherini guys, have good night. Niwatakie usiku mwema, Mungu awalinde. Tukutane kesho panapo majaliwa ya Mungu. Kama hujanifollow, make sure umefollow account ambayo niko nayo live. Asante sana. Sina mengi ya kusema. Nawapenda sana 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 sana. Sana sana. Sichagui, sibagui, sijui tutakutana ni wapi. Sina mengine ya kusema zaidi. Asanteni. Asanteni kwa wema wenu, kwa support yenu. Hata kama mnajazwa sumu huko nje na mambo mengine, but asanteni kwa kila hali. I'm very grateful always. So Subiri tufike 2 million. 2 million ya nini tena? Ah. Ala, ndo mmetaptap hivi guys. Oh, thank you. Thank you so much. 1.9 nilikuwa hata sijaangalia. Thank you so much. Asanteni sana sana sana. Sikuona. Nilikuwa sijaona, tafadhali. God Grace, barikiwa sana sana sana. Umenisapoti pia na watu wengine wengi yani. Inshallah, shukrani sana guys. Ah, tufike basi hiyo 2 million then ifunge. Mwende kwa Lady Jacqueline mkamsupport huko. Najua kesho atanicharaza huyu mama huyu. Ila amependeza, mimi nimependa alivyovaa. At age of hiyo 50 ako tu sawa. Amependeza sana, kusema tu ukweli. She look, yani ako, yani amependeza, yani huwezi jua kama ni yeye. Go guys, twende nalo guys, twende nalo, twende nalo, twende nalo. Twende nalo guys, tapuru tapuru tapuru. I love you, I love you too. 1 2 3, eh?
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.